Letu la kuomba mikopo lilianza tarehe 15 Juni 2025 na hadi kufikia leo tarehe 11 Agosti 2025 tumeshapokea jumla ya maombi 107,059. Hasa hii ni idadi ambayo inakaribia kufikia yale malengo yetu tuliojiwekea, nayo ni kupokea jumla ya maombi 160,000. Kama mnakumbuka siku ile tulipokuwa tunazindua tulisema kwamba tunataraji kupokea jumla ya maombi 160,000, na hadi kufikia leo tarehe 11 Agosti 2025 tushapokea maombi 107,059. Katika maombi hayo 107,059, maombi yaliyokamilika ni 62,950. Hivyo basi tunaweza kusema kwamba zoezi letu linaendelea vizuri na tunataraji kwamba ifikapo tarehe 31 Agosti 2025 tutaweza kukamilisha hiyo jumla ya maombi ambayo tumejiwekea malengo, nayo ni kufikia maombi 160,000. Sasa maombi haya yanahusisha waombaji wa mikopo ya stashahada, waombaji wa mikopo ya shahada ya awali, stashahada ya juu ya mafunzo ya sheria kwa vitendo, shahada ya uzamili na uzamivu. Idadi hii ya takwimu niliyowapa inaonyesha mwitikio mzuri kwa wanafunzi wenye sifa wanaotarajia kujiunga vyuo vya elimu ya juu na vyuo vya kati nchini. Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu, bajeti yetu ya mwaka 2025/26 imetengwa kiasi cha jumla ya bilioni 917, yani bilioni 916.5, ambapo katika bilioni 916.5 tunatarajia kutoa mikopo kwa wanafunzi wanaokisiwa 252,773. Hili ni ongezeko kubwa kulinganisha mwaka jana wa masomo ambapo serikali ilitenga jumla bilioni 787 kwa ajili ya wanafunzi wanaosoma elimu ya juu na elimu ya kati. Na hivyo basi katika idadi hiyo wanafunzi 252,773 tunatarajia tumetenga jumla ya bajeti ya katika kiasi hicho kwa ajili ya wanafunzi wa mwaka kwanza, nao ni 88,320, na wengine 164,453 ni wale ambao ni wanafunzi wanaoendelea na masomo yao, hivyo kuakisi jumla ya idadi ya wanafunzi 252,773. Tunaendelea kutoa elimu. Tumekuwa tukizunguka katika mashule mbalimbali na vyuo mbalimbali ndani ya mikoa 22 ya nchi nzima, na vile vile tumekuwa tukitoa elimu kwa njia ya mtandao ili kusudi kuwasaidia vijana waweze kuomba mikopo ndani ya muda. Tunafanya haya tukiweka msisitizo, na narudia tena nasisitiza, hatutaongeza muda wa maombi ya mikopo baada ya tarehe ya mwisho. Hivyo ni muhimu waombaji wote kuhakikisha kwamba wanakamilisha maombi yao ndani ya muda ambao uliowekwa, nao ni tarehe 31 Agosti 2025. Tunasisitiza umuhimu wa muombaji mkopo kuzingatia mwongozo na maelekezo ya uombaji mkopo, kuwasilisha taarifa sahihi na kufuatilia taarifa rasmi kutoka katika vyombo mbalimbali vinavyotambuliwa na Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu. Vile vile wanaweza kupata taarifa hizi kupitia akaunti yao ya mwanafunzi, yani Student Individual Permanent Account. Hii ni akaunti ambayo mwanafunzi vile vile atapata taarifa kuhusiana na mkopo wake. Hivyo basi, ndugu wanahabari, tunawaomba sana mtusaidie kufikisha taarifa hii kwa vijana wetu ili waweze kuomba mikopo ndani ya muda uliotengwa, nao mwisho wake utaishia tarehe 31 Agosti 2025. Tunatambua ndugu wanahabari, kupitia kalamu zenu na kupitia vyombo vyenu mnaweza mkatoa elimu, mkafikisha taarifa sehemu mbalimbali ili vijana wetu waweze kutumia fursa hii na waweze kutimiza ndoto zao ambayo nayo ni kufanikiwa kusoma elimu ya juu na kuweza kusaidia familia zao.